Kazi. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa. Nadhani baada ya muda tutarudisha tena taarifa kwa wanachama tulikofikia ni wapi, lakini ni waahidi tu wapenzi wanachama na mashabiki wa Young African, haitofika mwezi wa tatu project itaanza. Yeah, kwa jinsi hali ambavyo ilivyo na jinsi mchakato wetu tunavyoenda nao, hautofika mwezi wa tatu project itaanza.
Sawa, na juzi umetoka kumchapa mtu sita, leo tena.
Mechi ngumu sana, tunaenda kucheza mechi ngumu, tunaenda kukutana na bingwa mara nyingi zaidi, klabu ambayo ina nguvu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu. Tunawaheshimu Ahli, klabu kubwa, klabu ina mashabiki wengi, miundombinu bora kabisa, wako vizuri uwanjani, nje ya uwanja, lakini hii ni Young Africa. Hii ni Young Africans sasa hivi na kikosi bora kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza kurudi kwenye rhythm yetu ambayo ilikuwa kidogo imetetereka. Sasa tunaanza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, lakini tutatoa upinzani mkubwa sana. Nina uhakika na vijana wangu wako vizuri na commitment yetu ilivyo, naamini kabisa tutapata alama.
Salama, okay, na kwenye upande wa usajili umesema bado kuna wengine ambao wanataka kutambulisha. Ni kina nani na lini tutarajie kuona vifaa vingine vipya ndani ya Young Africans?
Na sidhani, unajua dirisha dogo ni dirisha ambalo huwa linatumika kwa ajili ya kuziba zile sehemu ambazo zinavuja kidogo, lakini nadhani kama kutakuwa labda na ongezeko lingine tutatoa taarifa, lakini mpaka sasa hivi naamini tuko sawa kabisa kabisa.
Malume, hapa zamani tuliona TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Young Africans namna ambavyo ya uendeshaji wa wanachama. Neno lako kwa vilabu vingine kuja kujifunza kwa Yanga kuhusiana na uendeshaji na utoaji kadi za wanachama.
Halazimishwi mtu, mtu atakayeona kwamba kuna umuhimu wa kuja kujifunza tunamkaribisha, milango ya Jangwani iko wazi. Asanteni sana.